Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira NEMC imepiga faini ya shilingi milioni 400 kampuni ya mafuta ya Gulf Barick Petroleum GBP kutokana na bomba lake la mafuta kuvuja na kusababisha uchafuzi wa mazingira na kukwamisha baadhi ya shughuli za maendeleo katika bandari ya Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa NEMC Dr. Samuel Gwamaka amesema faini hiyo ya shilingi milioni 400 inatakiwa kulipwa ndani ya siku 14, huku akiitaka kampuni hiyo kuchukua hatua za haraka kurekebisha mabomba hayo ili yasiendelee kuathiri mazingira, shughuli za maendeleo na viumbe hai waliopo baharini.
Ni eneo ambalo ni nyeti sana kiuchumi kwa nchi yetu ya Tanzania, na maeneo haya ni maeneo ambayo sisi kama serikali tunajaribu kuyachukulia umuhimu mkubwa, hasa inapokuja suala zima la usalama wa mahali hapa na mabomba ambayo yanatoa mafuta kwenye meli kupitisha kwenda kwenye hizo depots. Ni lazima yawe ni mabomba ambayo yana ubora unaotakiwa kuhakikisha kwamba mahali hapa panakuwa salama kiuchumi, lakini vile vile hata kijamii, lakini na kiusalama kwa upande wa wafanyakazi na mali zilizoko mahali hapa. Kwa hiyo tunapopata janga kama hili kwenye eneo hili ambalo lipo karibu kabisa na bandari, ambapo bomba la mafuta lilikuwa limepasuka na mafuta mengi yaliweza kutoka mahali hapa, na sehemu kubwa ya hayo mafuta yameingia baharini. Huko baharini yameweza kuathiri viumbe hai wengi tu ambao wanapokuwa kwenye maeneo ambayo mafuta yamemwagika, ina maana oksijeni ambayo wanapaswa kuvuta wale viumbe inakosekana. Lakini kubwa zaidi ni huo uhatarishi ambao unaweza ukatokea tukiendelea kuacha uzembe wa haya mabomba ambayo kuna njia na teknolojia za kuhakikisha kwamba mabomba yetu yako salama hazitumiki. Kitaalamu, haya mabomba ambayo yanabeba mafuta yanaweza yakatestiwa, yakaweza kapimwa ubora wake, kwamba je, yana ubora gani ili yasiweze kuvujisha. Na tulikusha toa hata agizo na angalizo huko nyuma kwamba wote wenye mabomba ambayo wanayaona ni ya zamani wayafanyie ukarabati. Zaidi ya mwaka tumetoa angalizo hilo. Sasa linapotokea hili, ina maana kwamba kuna watu ambao bado hawajaweza kuchukua hatua. Kwa hiyo kwa muktadha huo tunawaadhibu GBP, tunawaadhibu kwa kuwatoza milioni 400. Na hizo milioni 400 ni adhabu kwa uzembe waliosababisha, kwa kuleta uhatarishi kwenye eneo la bandari, kwa kuleta uhatarishi kwenye viumbe walioko majini, kwa kusababisha athari. Kwa mfano eneo hili unaona kabisa kuna reli, watu wa reli wameshindwa kufanya kazi zao kwa sababu eneo lote hili lilitapakaa mafuta. Wote tunajua panapokuwa na mafuta juu ya reli, ina maana hata injini zenyewe haziwezi kutembea na kuvuta mzigo unaopaswa. Zote hizo ni athari ambazo kiuchumi huyu mtu wa GBP hawezi kuziona, lakini sisi kama taifa, kama serikali tunaiona. Kwa hiyo tunataka hizo faini walipe ndani ya usiku 14. Kinyume cha hapo tutachukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kulifunga hilo bomba mpaka waweze kulirekebisha lirudi katika hali iliyokuwa bora ya kusafirisha mafuta.
Kwa nini baraza limefanya hivi? Kifungu cha 110 cha sheria ya usimamizi wa mazingira kinazuia mtu yeyote kufanya uchafuzi wa aina yoyote, uwe wa kemikali, uwe wa sumu au wa mafuta, yasitapakae kwenye mazingira. Kwa hiyo kwa mjibu huo wa sheria, kampuni ya GBP ilikiuka utaratibu na ndio maana imeweza kuadhibiwa na mkurugenzi mkuu wa baraza. Sasa kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa baraza, kikubwa ni kutoa rai kwa wadau wote. Mabomba yanayopita katika haya maeneo ya bandari ni mabomba mengi yanayotumika kusafirisha mafuta, kwamba mabomba haya mengi yamepitwa na wakati, yani baadhi yake miundombinu yake imeanza kuchakaa. Kwa hiyo ni vema wadau wetu wa mafuta wakayarekebisha mabomba haya. Ni kweli ni gharama, lakini ni bora uzuie athari zinazoweza kutokea kwa kuingia gharama ili kunusuru jambo kama hili ambalo linaweza likatokea. Na nyinyi mkitazama mnaweza mkaona hapa iko miundombinu ya reli, Na reli haijafanya kazi, tuseme treni haijafanya kazi kwa siku kama tatu ambayo inasafirisha mizigo kutoka bandari na kupeleka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kimsingi ipo ushahidi au upo ushahidi wa wazi kwamba kweli tumeathirika. Na ukiangalia katika eneo hili baadhi ya mimea pale ilikuwa imeanza kukauka. Kwa hiyo hili kuondoa hizi athari ni lazima wadau wote wa mafuta tushirikiane kwa pamoja. Tumeanza na hawa ambao ni GBP wameguswa, lakini na wadau wengine ambao bado halijatokea. Tusingependa jambo hili lijitokeze kwa wengine, hili kunusuru usalama kwanza wa bandari, lakini pili kunusuru biashara yao pia ya mafuta. Maanake mafuta yanavyovuja na wao wenyewe kuna namna moja au nyingine wanaingia hasara isiyokuwa ya lazima.